A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum yakiduna kaida, innahum yakiduna kaida, hakika wao, hakika wao, yani makafiri, yakiduna kaida, wanasuka njama, wanasuka njama, wanapanga mipango, wanafanya hadaa. Innahum, hakika wao makafiri, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi. Kaida yani vitimbi vikubwa. Kwa maana baada ya Allah tabarak wa taala kuyasema aliyoyasema, kuanzia na kile kiapo, wasamai dhati raj'i, na apa kwa mbingu, na apa kwa mbingu, dhati raj'i, zenye mvua. Wale tuliyosema, wako wanaosema mvua yatoka mbinguni na wako waliosema mvua yatoka mawinguni. Kwa tukisema yatoka mawinguni, wasamai dhati raj'i, na apa kwa mawingu yenye mvua. Sisi tunafahamu mvua yaitwa matar, al-matar, au inaitwa al-ghaith. Hapa mvua imeitwa kwa jina ambalo hatulifahamu, ar-raj'i. Kwa nini mvua imeitwa kwa jina la ar-raj'i? Tuliona sisi kipindi kile kwamba imeitwa kwa jina la ar-raj'i kwa sababu mvua ni yenye kurejea rejea, mvua ni yenye kurejea rejea, kwamba kama imeonyesha mwaka huu basi ndo basi tena, itakuja tena pia mwakani katika kipindi kama hiki, kadhalika mwaka mwingine kipindi kama hiki. Na wakulima wanafahamu muda gani walime, muda gani wapande, wanafahamu wenyewe wakulima, kwa kuwa mvua hii ni yenye kujirejea rejea. Wal ardi, na yamesemwa katika neno raj'i yasiyokuwa haya, yani si peke yake raj'i ni mvua, na wako waliosema neno raj'i maana yake ni wale malaika wenye kurejea rejea kila siku hurejea kwa Allah tabaraka wa taala kwa kazi walizotumwa. Hayo pia yamesema na baadhi ya ahlul ilmi wa fasiri wa Qur'an. Naam, wal ardi dhati sad'i, na Allah akaapa kwa ardhi yenye mipasuko, ardhi ambayo ina mipasuko, inapasuka ardhi kwa kutoa mmea. Allah ameapa kwa ardhi yenye mpasuko huo. Innahu laqawlun fasl, hili ndilo ambalo analiapia. Hakika hii Qur'ani ni kauli ya haki. Na tulizungumza neno fasl katika darsa la Jumamosi iliyopita kwamba faslun maana yake ni nini? Wama huwa bilhazli, na wala haikuwa hii Qur'ani ni mchezo. Qur'ani hii si mchezo, Qur'ani hii si maskhara, si maskhara, ni haki ya Allah tabarak wa taala. Na tukasema maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani yanayotupa taswira juu ya hadhi na manzila ya kitabu cha Allah. Tukazitaja zile aya ambazo hubainisha haswa kwamba Qur'ani si mchezo. Tulitaja katika darasa lile aya hizo. Kisha Allah akakhabarisha aya inayofuata ambayo ndiyo tunayoanza nayo leo. Allah tabaraka wa taala akhbara anil kafirin, akawa anatupasha habari kuhusiana na watu makafiri, biannahum yakdhibuna bih, kwamba wao wanazungumza ya urongo juu ya hii Qur'an. Akatupasha Allah katika hii aya kwamba makafiri wao kazi yao wanazungumza ya urongo juu ya hii Qur'ani. Kwa nini tunasema Qur'an? Kwa kuwa aya za nyuma zimetaja Qur'an, innahu laqawlun faslun, alafu Allah akasema wama huwa bilhazli, alafu akasema innahum, yani makufari hao, yakiduna kaida, hakika wao makafiri juu ya hii Qur'ani wanazungumza ya urongo na wanafanya vitimbi, wanasuka njama. Lengo kuu na shabaha ni kuwazuilia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala, ikiwemo hii Qur'ani. Tupo hapo? Tayib. Anasema subhanahu wa ta'ala, innahum yakiduna kaida, hakika si vinginevyo, innahum, hakika wao, yakiduna kaida, wanafanya vitimbi vikubwa sana. Yani hapa kaidan ay kaidan adhima, wanafanya vitimbi vikubwa sana. Wakizungumza ya urongo juu ya hii Qur'ani, lengo lao ni kuwazuilia watu kutokamana na dini ya Allah tabaraka wa taala.
Kama walivyosema wafasiri wa Qur'an kwamba yamkuruna binnas fi da'watihim ila khilafi alquran, wanafanya vitimbi katika kuwalingania watu ili waende kinyume na hii Qur'an. Angalia uslubu wa kilugha, Allah tabaraka wa taala alipotaja makri na khadia, yani makri zao na hadaa zao na vitimbi vyao na njama zao, amelitaja hili kwa kutumia fi'il mudari', kwa kutumia fi'il mudari', kitendo cha sasa hivi, fi'il mudari'. Akasema innahum, hakika wao, yakiduna. Na fi'il mudari' wanasema ulama wa lugha hufidisha fi'il mudari' at-tajaddud wal-istimrar, at-tajaddud wal-istimrar, yani hufidisha fi'ili hii tajaddud, kufanya jambo baada ya jambo, jambo baada ya jambo na kuendelea, kwamba hawakuacha, sio kwamba walifanya tu zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam ama zama hizi hawako hivyo, au zama za Mtume walifanya muda fulani tu wakawa wameacha, wanaendelea. Ndio maana ya fi'il mudari' kutumika katika aya hii ya 15. Innahum, hakika wao, yakiduna kaida, kwa maana yamkuruna binnas, wanawafanyia watu vitimbi katika kuwalingania ili waende kinyume na hii Qur'an. Na imetumika fi'il mudari' kwa maana wanafanya vitimbi vyao hawa usiku na mchana, ai billaili wan nahar yakidun, wanafanya vitimbi usiku na mchana, wanafanyia watu njama ili wabatilishe yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutokamana na dini ya haki. Hivyo wao yamkuruna liyadfa'u bikaidihim alhaqa, wanafanya vitimbi ili waizuilie haki kwa vitimbi vyao na waipe nguvu batil, kutumia njia mbalimbali ikiwemo kumfanyia sukhuria dharau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na hii Qur'an, ikiwemo kufanya istihzai na kuicheza shere dini ya Allah tabaraka wa taala, ikiwemo kumjeruhi hadhi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kadhalika na risala aliyokuja nayo, ikiwemo kumtupia aina mbalimbali za tuhuma na wasifu mbaya ambayo hauendani na dhati yake iliyokuwa juu alayhi salatu wassalam. Lengo lao kuu ni nini? Lengo lao kuu saddu nnas anhu, kuwazuilia watu na hii dini, ndiyo lengo lao kuu. Na ndio maana ukisoma Qur'ani utabainikiwa na haya kwamba haya ambayo Allah anasema kwamba hawa makafiri hawatoacha kufanya kaidi, kufanya al-makr, kufanya al-khadi'a, lengo lao kuwazuilia waja wa Allah kutokamana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Soma Qur'an utabainikiwa na haya. Mfano anasema Allah tabaraka wa taala, waqalu asatiru al-awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Haya nayo wameyasema kuendana na matlaba yao na malengo yao. Waqalu, na wakasema makafiri juu ya hii Qur'ani hii, asatirul awwalina, Qur'ani hii anayosoma Muhammadi na haya maneno anayosema Muhammadi, asatirul awwalin, hizi ni ngano za kale, ni ngano za kale. Iktatabaha, Muhammadi ameomba kuandikiwa. Kwa hiyo ameandikiwa ngano za watu wa kale, sio kama ni maneno ya Allah. Hizi ni ngano za watu wa kale, mambo ya paukwa pakawa. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, ndio maana mamuona Muhammadi anaandikiwa asubuhi na jioni, mara leo kaja na hili, ikifika jioni kaja na hili. Kuna mtu uko anamwandikia ngano za kale. Hivi ni vitimbi anavyozungumza Allah kwenye Qur'an, innahum yakiduna kaida. Hiyo ni aya katika sura Al-Furqan. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala juu ya njama zao hizi, anasemaje? Anasema walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar. Maneno ya fitna haya na pekepeke ambayo wanayaeneza makafiri wa Makka. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad na'lam, na kwa hakika sisi tunajua kwa hakika, annahum yaqulun, kwamba wao makafiri wanasema innama yuallimuhu bashar, anayemfundisha Muhammad yale maneno yake ni mtu tu, si kweli kwamba ni maneno ya Allah. Njama hizo yakiduna kaida, yale maneno yake Muhammad ya Qur'ani si yake, ni maneno ya mtu ndiye anayemfundisha.
Allah anasema sisi twajua kwamba wanasema haya maneno makafiri wa Maka, innahum yakiduna kaida. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Kaidi zao na makri zao. Anasemaje Allah katika aya hii? Anasema waqala alladhina kafaru, wakasema wale waliokufuru, in hadha illa ifkun iftarahu, haikuwa hii Qur'ani anayosoma Muhammadi illa ifkun iftarahu, isipokuwa ni uongo ameuzua. Huu ni uongo ameuzua. Wa aanahu alayhi qaumun akharun, na amesaidiwa juu yake na kaumu ya watu wengine, wakiwakusudia Mayahudi. Huu ni uongo ameuzua Muhammad, na kuna mkono wa Mayahudi hapa. Wanasema haya, lengo lao ni nini? Saddu nnasi an sabilillah, kuwazuilia watu na njia ya Allah na dini yake. Kwa hiyo watu wakijua kwamba kumbe Muhammad ameyazusha, wametuambia sisi vigogo watu wa Maka bana, vigogo watu wa Maka wanaomjua huyu bwana wametupasha habari kwamba ule ni uzushi wake tu, na kuna mkono pia wa Mayahudi wamemsaidia, basi watu watatana naye. Ndio lengo lao kuu. Makri hizo ambazo Allah anazitaja za makafiri wa Maka ndani ya Qur'an. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hijri aya 6, waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Waqalu, na wakasema, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe uliyeteremshiwa utajo, ewe uliyeteremshiwa hiyo Qur'ani, innaka lamajnun, hakika wewe ni mwenda wazimu. Kwa watu wakikaa wakisikia watu wake wanaomjua na kumfahamu wanathibitisha kwamba yule bwana ni mwenda wazimu, lengo ni kuwazuilia watu na dini. Ewe uliyeteremshiwa Qur'ani, hakika wewe ni mwenda wazimu. Matusi ya wazi kabisa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana wanakusudia wewe kwa madai yako haya unaodai kwamba eti wewe rasulan ni mtume uliyetumwa na Allah tabaraka wa taala kwa kufikisha hukumu zake, wewe ni mwenda wazimu. Kwa nini? Fa innahu la yad'i mithla hadhihi ad-da'wa al-'azima 'indahum man kana 'aila, kwa sababu hakuna ambaye ataweza kudai madai kama haya makubwa aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wao Makuraishi, alafu mtu huyo akawa ni fakiri. Yani wewe upewe kazi kubwa, maneno ya Allah, alafu wewe uwe ni fakiri wa kutupa, huna mali, huna chochote, huna mbele wewe, huna nyuma, wewe ni mwenda wazimu. Haya hayawezi akaja nayo mtu kama wewe. Ndio maana katika nyingine wakasemaje, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, uzuri ulioje lau Qur'ani hii ingelishuka kwa mmoja wa watu wawili, imma kutoka Taif au mmoja katika wakubwa na vigogo wa watu wa Makka, ima wakimkusudia Al-Walid ibn Mughira. Lakini wewe yatima wa Banu Hashim, yatima wa Banu Hashim, useme kwamba umepewa ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, ewe unadai umeteremshiwa hii dhikri, wewe ni mwenda wazimu. Ingekuwa si wazimu usingedai madai haya. Haya wamesema wanawazuoni wa fasiri wa Qur'an. Na kauli hii kuambiwa yeye ni mwenda wazimu si kiroja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ndiye wa kwanza kuambiwa hayo, la, ametanguliwa na mitume wa Allah, na wao pia waliambiwa kama anavyoambiwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sura Shuara aya 27, walisema watu wa Musa kumwambia Musa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Wamesema hivyo wana wa Israeli hao wanamshambulia Musa wakiambizana wao kwa wao, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, hakika huyu mtume wenu mliyetumiwa, mtume huyu ana wazimu, kichaa. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, hakika huyu mtume mliyeletewa ni mtume ana kichaa. Lau ma taatina bil malaika, uzuri ulioje lau mngetutumia malaika badala yake. Jambo kubwa kama hili apewa huyu, si angeshuka malaika? Kwa hiyo kadhalika haya ameambiwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yote nini haya? Innahum yakiduna kaida. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha makri zao, Na hadaa zao na njama zao mbaya dhidi ya dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema subhanahu wa ta'ala, wama qadaru Allah haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Aya 91 ya suratul An'am. Wama qadaru Allah haqqa qadrihi, na wala hawajamtukuza Allah, hao makafiri hao hawajamtukuza Allah haki ya utukuzo wake. Idh qalu, pale waliposema ma anzala Allahu ala basharin min shay, Allah hajamteremshia yeyote chochote. Maneno yao haya, kwa maana pia wanapinga kwamba Muhammad kateremshiwa Qur'an. Wanasema ma anzala Allah ala basharin min shay, hakuna mwanadamu yeyote aliyeteremshiwa chochote, kwa maana anayosema Muhammad ni uzushi wake. Hii ni kaidi yao nyingine ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja ndani ya Qur'an, innahum yakiduna kaida. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutaja makri zao na khadia, anasema waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Fastajabu sisi, ni mtume gani sasa huyu? Huyu Muhammad ni mtume gani? Kwa nini yaakulu at-ta'ama, mtume anakula chakula? Hivi kweli mtume anakula? Mtume ni daraja kubwa, maneno ya uongo tu, kana kwamba waliwaona hao mitume. Mitume ni daraja kubwa. Leo mtume anakula chakula, yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq, anatembea masokoni. Mtume gani huyu? Anakwenda kutafuta mabiringanya, anakwenda kutafuta sijui ukwaju, tengeze kadha. Mtume anakwenda sokoni? Mtume haendi sokoni bwana. Kwa hiyo anasema haya ya uongo na uvumishi, kana kwamba waliwaona mitume kwa sifa hizo ambazo wanazitaja, kana kwamba wamewaona hao mitume. Hivyo wakawa wanajenga hoja kupitia mitume waliowaona na hali aliyokuwa nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe Muhammad, mbona uko tofauti na mitume tunawajua, mliwaona wapi? Kwa hiyo kwa nini wanasema haya uongo? Wanasema haya lengo lao kuwazuilia watu na Qur'an, kuwazuilia watu na Qur'an. Ndio maana wakawa wanasema kuambizana, la tasma'u li hadha alquran, msisikilize Qur'ani hii, walghaw fihi, na ipuuzeni. Anaposoma huyu tieni mikono yenu masikioni, tieni kidole masikioni, zungumzeni na nyinyi. Yeye asoma, nyinyi pigeni kelele ili mshinde, ili la'allakum taghlibun, ili mshinde. Jamaa zao wakasema tena makafiri wa Maka, ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, kwa kejeli kabisa, ndio huyu, eti wanamuelekezea vidole. Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, huyu ndiye aliyetumwa na Allah kama ndiyo mtume wetu, ndio huyu. Kejeli na dharau. Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, huyu ndiye aliyetumwa na Allah kuwa ni mtume. Yani Allah kawakosa watu wa kuwatuma, amtume huyu, ndio huyu, huyu ndio mtume wetu. Wakasema tena kama anavyonukuu Allah, waqala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziqtum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Wakaambizana makafiri, aya ya 7 ya suratu Saba. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale waliokufuru wakiwa wanaambizana wao kwa wao, hal nadullukum ala rajulin, mnaonaje nyinyi tukakulengesheni juu ya mtu yunabbiukum, ambaye mtu huyo kazi yake anakupeni habari, idha muzibtum kulla mumazzaqin, kwamba nyinyi eti mtakapokuwa mmeshachakaa kwenye makaburi yenu, mmeshachakaa kwenye makaburi yenu, mmeshasambaratika mkawa ni mifupa na michanga, huyo bwana huyo anadai annakum la fi khalqin jadid, kwamba eti baada ya kupasuka kwenu huko na kutawanyika kwenu huko kwenye makaburi yenu, eti anadai huyo mtarejeshwa tena katika umbile jengine jipya na mtarudi tena katika maisha mengine mapya. Wakiwa wanasema haya si ya kweli, mtu akishakufa ameshamalizika. Kwa hiyo wanasema kwa kuambizana, naonaje tukakujulisheni kwamba yule bwana anayesema mkifa mtafufuliwa ndio huyu, ndio huyu hapa mwenye madai yale kwamba tukifa sisi tutafufuliwa tena katika maumbile mengine na tutafufuliwa tena katika uhai mwingine. Yote haya ni nini? Kuwazuilia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akasema katika hii aya, innahum yakiduna kaida, hakika wao makafiri wanasuka njama, wanapanga mikakati yao mibaya tena iliyokuwa mikubwa sana. Lengo lao kuu, yamkuruna binnasi fi da'watihim ila khilafi alquran, wanawalingania watu Waende kinyume na hii Qur'ani ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Qur'ani ambayo Allah ameisifia akasema innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Si mchezo hii Qur'ani, ni kauli ya haki, ni kauli ya haki, haina kwenda kombo, haina kwenda kombo hii Qur'ani ni haki tu. Yahdi lillati hiya aqwam, tena inaongoza hii Qur'ani kunako tabia za sawa sawa. Hii Qur'ani ni mawaidha yaliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala, sivyo wanavyosema makafiri wa Makka ambao huifanyia hii Qur'ani vitimbi, innahum yakiduna kaida, bali hii Qur'an ni mawaidha yaliyotoka kwa Allah, kama alivyosema mwenyewe kwenye Qur'an, jaatkum mau'izatun min rabbikum, enyi watu, enyi watu na enyi majini, hakika yamekujieni mawaidha yatokayo kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, kadhalika ponyo ya maradhi yenu yaliyomo vifuani, ponyo ya maradhi ya nyoyo. Kadhalika Qur'ani hii ni mwongozo na ni rahma kwa watu waumini. Kwa hiyo Allah anasema wama huwa bilhazl. Sasa kama iko hivyo inakuwaje? Allah anatuambia wako makafiri wanaelewa kinyume na hayo, wanafanya kinyume na yale mnayoyaitakidi. Wana nini hao? Innahum yakiduna kaida, hakika hao makafiri juu ya hii Qur'ani wanaifanyia njama mbaya, wanasuka njama mbaya. Lengo kuu ni nini? Lengo kuu kuwazuilia watu na hii Qur'ani. Tufahamiana vizuri hapo. Kisha akasemaje Allah tabaraka wa taala katika aya 16? Anasema Mola subhanahu wa taala, wa akidu kaida, na mimi nafanya njama, na mimi nasuka zangu njama, na mimi nafanya vitimbi vyangu. Wao wanafanya vitimbi vyao juu ya hii Qur'an, na mimi nalipiza vitimbi. Wa akidu kaida. Wanasema ulama katika aya hii, wanasema lam yakul illahu, Allah hakusema katika aya hii ya 16 wa akidu kaida, hakusema baada aliposema innahum yakiduna kaida, hakusema fakidu lahum kaida, hakusema hivyo. Alipotupasha habari Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya njama mbaya za makafiri na vitimbi vyao mbele ya hii Qur'an, hakutuambia sisi Waislamu waja wake kwamba na nyinyi Waislamu wafanyieni vitimbi hao makafiri, hakusema hivyo, bali anasema wa akidu kaida, wa akidu kaida, na mimi nitafanya njama zangu, na mimi nitafanya vitimbi vyangu. Wanasema ulama aya hii ya kwamba Allah yeye ndiye anayelipiza, yeye ndiye anayelipiza vitimbi vya watu wabaya. Amesema wa akidu kaida, wala hakusema kuambia Waislamu na nyinyi walipizieni, ili Allah ajulishe annahu, kwamba yeye Allah mutakassilun fi difa'i an dini, yeye ndiye mdhamini wa kuitetea dini yake. Dini hii yatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipofanya njama zao mbaya dhidi ya Qur'an na kuwazuilia watu na njia ya Allah tabarak wa taala, Allah akatwambia yeye ndiye anayepambana nao. Tena kwenye aya nyingine anasema wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, hata kama vitimbi vyao viwe vikubwa kiasi gani, kwamba wana vitimbi mpaka vya kuwa wanaweza kuhamisha majabali, na vitimbi vyao vikubwa vizito kiasi kwamba wana uwezo wa kuhamisha milima. Hata kama vitimbi vyao vitakuwa hivyo, watapambana na Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema wa makaru makran kubara, wakafanya vitimbi vikubwa. Hata kama vitimbi vyao vitakuwa vikubwa kiasi gani, kwamba vina uwezo wa kuhamisha milima na majabali, Allah anasema wa akidu kaida, na mimi nitafanya njama zangu na vitimbi vyangu juu yao. Swali hapa linakuja, je, yafaa, swali la kiakida la kiitikadi, je, yafaa kumsifia Allah kwamba Allah na yeye ana vitimbi? Kwamba ukataja katika sifa zake Allah ana vitimbi. Wanasema ulama, haifai kumsifu Allah kwa sifa hii mutlaqan, kwamba mtu akawa amekaa amejisikia kumsifia Mola wake akasema Allah ana vitimbi au Allah ana vitimbi bwana, haifai, haiwi sifa nzuri kwake. Lakini itafaa kumsifia Allah kwa sifa hii kwa qaidi, kwa kudhibiti, sio kwa kuzungumza moja kwa moja kwamba Allah ana vitimbi au katika majina ya Allah makir ni mwenye vitimbi.
Wakati gani utaruhusiwa kuisifu hii kwake au kulinasibu hili kwake? Wametaja ulama kwamba hili utaruhusika kulisema pale itakapokuwa umetaja vitimbi vya makafiri, kisha kwamba Allah atabatilisha vitimbi vyao, au Allah ana uwezo wa kuwafanyia makafiri wanaofanya vitimbi vitimbi, ili aonekane kwamba Allah tabaraka wa taala hakushindwa na vitimbi vyao. Lakini si sifa nzuri ya kuisifu moja kwa moja pasina kuidhibiti mahala ukasema Allah ana vitimbi, au ukamsifia kwamba Mola wetu ana vitimbi. Hapana. Wanasema la yusafu Allahu ta'ala bilmakri illa muqayyada, hasifiwi Allah kwa sifa hii ya vitimbi isipokuwa kwa kudhibiti. Hasifiwi wasfan mutlaqa. Allah anasema afaaminu makra Allah, hivi hawaamini juu ya vitimbi vya Allah? Fala afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, hivi hawaamini juu ya vitimbi vya Allah au wamejiaminishaje na vitimbi vya Allah? Hajiaminishi na vitimbi vya Allah ila wale watu ambao ni watu wa hasara. Kwa hiyo aya hii wakasema ulama, ndani yake kuna dalili, ndani yake kuna dalili kwamba Allah tabaraka wa taala ana vitimbi. Na vitimbi maana yake nini? Wanasema at-tawassul ila iqa'i al-khasmi min haythu la yash'ur, ndio maana vitimbi, al-makr, al-makr wal-kaid maana yake ni hii, yani kufanya lolote lile ambalo litamnyong'onyeza hasimu wako au litamuudhi hasimu wako au litamsambaratisha hasimu wako kwa namna ambayo yeye hajui. Hivyo ndivyo vitimbi. Kufanya lolote baya ambalo litamfika hasimu wako pasina hasimu wako kujua, hivyo ndiyo maana ya vitimbi kwa lugha ya Kiarabu. Kwa anakusukia, aweza akakuchekea mtu mwenzako anacheka na wewe, lakini kumbe anakusokotea mambo yanakuwa hayawi, yapo hayapo, yapo. Hivi ndio maana ya vitimbi. Kwa wao wanafanya njama juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah naye anasuka yake. Kwa hiyo tunasema, wanasema ulama, ikiulizwa kaifa yusafu Allahu bilmakri, sasa itawezekanaje iwe inafaa kusifiwa Allah kwamba Allah ana vitimbi, muda wa kuwa dhahiri ya neno vitimbi ni jambo ambalo halipendezi? Itajibiwa, wanasema ulama, innal makra fi mahallihi mahmud, kumsifia Allah kwa sifa ya vitimbi mahala pake, kwamba hapa ni mahala pake kuyasema haya, jambo hilo ni jambo ambalo kwamba linafaa na hujulisha juu ya nguvu ya huyo mwenye kufanya vitimbi, na kwamba yeye vitimbi vyake vinawaghilibu mahasimu wake. Ndiyo maana haifai kumsifu Allah moja kwa moja ukakaa tu ukasema Allah ana vitimbi pasina kutaja mukabili wake, kwamba Allah anawafanyia vitimbi wale wenye vitimbi, ala Allah anawasukia njama wale wenye kufanya njama, ili Allah wetu awe yuko juu subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna anayeweza kumzidi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatajwa sifa hii fi maqamin, katika sehemu maalum, na sehemu hiyo tukiitaja sifa hii kwake huwa ni sifa yenye kupendeza. Ndio maana hukuti Allah anajisifu kwa vitimbi moja kwa moja pasina kutaja vitimbi vya maadui. Soma Qur'an utabainikiwa na hilo. Hukuti aya kwamba Allah amesema Allah anafanya vitimbi basi, alafu hakuna mukabil wake upande wa pili, hukuti. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kwa hiyo vitimbi vyake amevitaja baada ya vitimbi vya makafiri. Upo hapo. Kadhalika kwenye Qur'an utakuta wayamkuruna, alafu Allah anasemaje? Wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wayamkuruna, na wanafanya vitimbi, alafu Allah anataja kwamba anabatilisha vitimbi vyao. Wayamkuru Allah, na Allah nao anawafanyia vitimbi kama walivyofanya wao vitimbi. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa wenye kufanya vitimbi, kwamba vinakufikia tu, vyake havina mkwamo, vya wengine vinaweza vikakwama. Hiyo ni aya. Allah amejisifia kwa sifa hii baada ya kutaja makri na vitimbi vya maadui zake. Kwa hiyo sifa yake hii inatajwa kwa muqabil. Mfano aya hiyo kadhalik, wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wakafanya vitimbi vikubwa na sisi tukawafanyia vitimbi vyetu ilhali hawajui. Kwa hiyo tumeelewana hapa kwamba haifai kusema kwamba Allah bwana ana vitimbi katika sifa zake. Sema Allah anawafanyia vitimbi wale wenye kufanya vitimbi, ili vitimbi vya Allah viwe viko juu subhanahu wa ta'ala. Haya ndio wanazungumza wanawazuoni wetu wa itikadi, wanawazuoni wa aqida ya Kiislamu. Naam. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba katika majina ya Allah ni makir, mwenye vitimbi, hilo halipo. Lakini tunasema Allah anawafanyia vitimbi wale wenye kuifanyia vitimbi dini yake. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa akidu kaida, na mimi nafanya vitimbi vikubwa mukabili wa vitimbi vyao. Na hakusema Allah Waislamu na nyinyi wafanyieni hao vitimbi Ili ajulishe kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mdhamini wa kuitetea dini yake, kama wanavyosema ulama, fad-dinu mumtahanun wa mansurun fala ta'jab fahadhihi sunnatu rahmani. Dini hii inatahiniwa, dini inatahiniwa, lakini dini hii itanusuriwa, usistaajabu, kwani hii ndiyo sunna ya Allah Rahmani. Na vitimbi vya Allah ni vikubwa. Hawa wanasuka njama, lakini Allah ana uwezo wa kuwazuilia pumzi wasipumue. Basi wana vitimbi vyao vikubwa wanavyovisuka dhidi ya Bwana Mtume, dhidi ya Uislamu, dhidi ya Qur'an. Allah akawabana tu, pumzi hazitoki. Si wako watu katika maradhi haya ya corona wamekufa kwa sababu ya ugumu wa kupumua. Kweli si kweli? Kwa hiyo Allah akawabana tu kidogo, pap, mtu mkubwa ana miraba minne, ana mambo, ana jeshi, ana kadha, akambana tu asipumue, basi watakwenda mashariki, watarudi magharibi, wamsaidie hawataweza. Kwa hiyo uwezo huu Allah tabaraka anao, na vitimbi vyake ni vikubwa, na jeshi lake ni kubwa. Kwa hiyo wanasema ulama, yeyote ambaye ataifanyia dini yetu ya Kiislamu vitimbi, atakaifanyia dini ya Allah njama chafu, atakayewafanyia mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala njama chafu na vitimbi, huyo haudhuru Uislamu chochote, bali madhara hurejea kwa nafsi yake, kama anavyosema Allah kwenye Qur'an, wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, na wala hawafanyi njama wala hawafanyi vitimbi kwa Uislamu, ila vitimbi vinawarejea wenyewe, lakini hawajui tu. Kwa kila anayefanya njama mbaya dhidi ya Uislamu, dhidi ya Qur'an, dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya mawalii wa Allah tabaraka wa taala, dhidi ya da'watu salafia na mengineo, akitaka kuizima nuru ya Allah kupitia mdomo wake, afahamu kwamba madhara yatamrejea mwenyewe. Awe ni mtu ambaye kwamba amesimama kidete, anataka kudhulumu kiwanja cha msikiti kwa mdomo wake, akawa anakwenda huku anarudi kule, anasema hili anasema lile, lengo ataka kudhulumu kiwanja cha msikiti ili nuru ya Allah isitoke mahala hapo, basi njama zake zamrejea mwenyewe. Hili lazima mlielewe, lazima hili lieleweke na Waislamu. Kila mwenye njama chafu dhidi ya dini ya Allah tabaraka wa taala, basi Allah yuko naye. Hapigani na hawa, hawa sio wanaopigana naye, anapigana na Mola wake. Popote pawe hapa katika mji huu au mji gani, kwamba kuna kiwanja ambacho kimedhamiriwa isimame nyumba ya Allah tabaraka wa taala, adhana itoke, Qur'ani isomwe, hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama zisomwe. Akatokea mtu anayejinasibu na Uislamu kutaka kulivunja jambo hilo na kuvunja mkakati huo kwa mdomo wake, hakuna anayepambana naye, anapambana na Allah subhanahu wa ta'ala, na humwezi Allah tabaraka wa ta'ala. Yeye ndiye ametuambia haya maneno, wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun, na wala hawafanyi vitimbi ila vitimbi wanajifanyia nafsi zao, lakini hawajui. Akasema tena subhanahu, yuriduna an yutfi'u nura Allah, wanataka kuizima nuru ya Allah biafwahihim, kutumia midomo yao. Mdomo wako uzime nuru, mdomo wako ataka uzime nuru ya Allah kwa mdomo, utapasuka mdomo. Nuru iko pale pale, nuru ya Allah iwe ni nuru ambayo inaonekana au ni nuru ya Allah ya kimaana. Nuru yenye kuonekana, mathalan jua hutoa nini? Jua hutoa miale, sio? Wakusanyike wenye midomo wa mwanzo, wakusanyike wenye midomo wa mwisho, majini na watu wapuzie ili waizime nuru ya jua. Wataweza? Hii ni nuru ya Allah. Yuriduna an yutfi'u nura Allah biafwahihim. Watawezaje hawa kuizima nuru ya Allah? Wanaizima kwa nini? Wana vitu gani vya kitaalamu vya kuzimia? Ni midomo. Midomo watakawaizime nuru ya Allah kwa midomo? Mdomo wazima nuru? Hili haliwezekani. Kwa kila anayefanya dini hii vitimbi vibaya na njama mbaya, huyo anapambana na Allah, kwa kuwa Allah yeye ndiye amesimama akasema, wa akidu kaida, na mimi nitafanya zangu njama, kubatilisha njama zao, na ataidhihirisha haki yake hata kama watachukia watu makafiri. Kisha akasema katika aya 17 subhanahu wa ta'ala, anasemaje? Famahilil kafirina, famahilil kafirina, basi Wape muhula watu makafiri Muhammadi. Kwa maana andhirhum, watazamie tu, watazamie kidogo, wala usiwe na pupa nao. Ndio maana famahilil kafirina, wape muhula. Kwa Kiswahili wanasema muhula, wape muhula, waongezee muhula. Neno la Kiarabu asili yake hili muhula, neno la Kiarabu. Famahilil kafirina, wape muhula makafiri. Amhilhum ruwaida, wape muhula, wasubirie ruwaida, yani kitambo kidogo. Na neno ruwaida hii ni naat limasdarin mahdhuf, takdiri yake amhilhum imhalan ruwaida, wasubirishe hawa, wasubirie, watazamie hawa, wangojee hawa kidogo, kwa muda mdogo. Kwa maana wasubirie kwa kitambo kidogo hawa. Utakuja kuona Muhammad kwa macho yako ni yapi atakayowapata katika adhabu na laana, ni yapi atakayokuja kuwapata katika halaki na maumivu, kama alivyosema Allah katika aya nyingine, numatti'uhum qalila, tutawastarehisha kwa muda mdogo hawa, tutawastarehesha kwa muda mdogo, watafurahi sasa hivi hawa, lakini thumma nadtaruhum ila adhabin ghalidh, kisha tutawasokomeza kunako adhabu kali. Utakuja kuona yapi atakayowashukia hawa. Na yote aliyosema Allah tumeyaona, na aliyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa makafiri wa Makka wanaoipiga vita dini, wanaoipiga vita Quran, wanaokupiga vita wewe Muhammad, utakuja kuona habari zao hawa. Na kweli Bwana Mtume hakufa mpaka akaoneshwa, hakufa mpaka akaoneshwa. Imekuja riwaya mathalan, tutolee mfano hii riwaya, vitimbi walivyokuwa wakimfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha majibu ya Allah kwao. Hadithi ametaja Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya sahaba maruf Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akisimulia juu ya vitimbi walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha majibu ya Allah tabarak wa taala kwao. Anasemaje Ibn Mas'ud? Anasema radhiyallahu ta'ala anhu, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli inda albayt, alipokuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali pembezoni mwa al-Kaaba, albayt kwa maana al-Kaaba, wa Abu Jahl wa ashabuhu julus, ilhali Abu Jahl Amr bin Hisham na wenzake wamekaa pembeni. Waqad nuhirat jazuru bil ams, siku kama ya jana alichinjwa ngamia. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl la'natullahi alayhi, na kwenye riwaya idh qala ba'dhum li ba'd, tahamaki wakasema baadhi yao kuwaambia baadhi nyingine walipokuwa wamekaa katika majlisi ya wili, walisemaje? Ni nani katika nyinyi yakumu ila sala jazuri bani fulani, au uendee utumbo wa ngamia wa akina fulani, yani ngamia aliyechinjwa jana. Jana kuna mtu kachinja ngamia, nani atakayekwenda pale akachukua yale matumbo? Fayadauhu fi katfai Muhammad, ayaweke matumbo hayo juu ya mabega ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha sajada, pale atakapokuwa Muhammad amesujudu. Nani katika nyinyi atayafanya hayo? Nani msemaji wa haya maneno? Abu Jahal anawaambia wenzake makafir. Fambaatha ashqa alqaum, akaondoka pale muovu wao mkubwa, akaenda mpaka kule akachukua ule utumbo wa jana akaja nao, akaja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsujudia asujudu. Falamma sajada an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliposujudu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamwekea ule utumbo baina katfaihi, baina ya mabega yake mawili. Amesujudu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastadhaku, wakacheka. Na kwenye riwaya fadhahiku, wakacheka. Wanasema hata mala ba'dhum ala ba'd min kasrati ad-dhahk, mpaka wakawa wanainamiana, baadhi yao wanawainamia wengine kwa wingi wa kucheka. Mmoja uchekaji huo, mtu anacheka mpaka anakosa balance, anacheka anamwangukia mwenzake, wanacheka kabisa, waona raha kwa yale mabaya wanaomfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kusema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Anasemaje? Anasema wa ana qaimun andhuru, na mimi nimesimama pembeni natazama. Law kanat li man'a tarahtuhu an dhahri rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lau mimi ningelikuwa na watu wa kunizuilia, watu ambao wanaweza wakapambana na Makuraish pale watakaponitaka kwa ubaya, lau ningelikuwa na watetezi mimi, lakini mimi ni mnyonge, ningelikwenda pale nikamsogezea ule, nikauangusha pembeni ule utumbo uliowekwa juu ya mgongo wake. Lakini sina mimi watu, mimi ni dhaifu, sina jamaa wa kupambana na makafiri wa Makka. Anasema na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ma yarfa'u ra'sa, hainuki kutoka katika ile sijida, amebaki vile vile. Anachelea nini? Wanasema shurahu alhadith, anachelea asije akachafuka kichwa chake, akawa ametulizana vile vile, amesujudu. Hata mtalaka insanun, mpaka akaondoka mmoja katika watu akaenda kwa binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ni Fatima binti Rasul alayhi salatu wassalam. Fa akhbara Fatimata, akampasha habari mama Fatima kwamba baba yako huko amewekewa mzoga, hawezi hata kuinua shingo. Fajaat, akaja, wa hiya Juwairia, ilhali ni kijibinti kidogo kidogo kilikuwa Fatima. Fatarahatuhu anhu, kikaja kibinti kile kidogo kikamsogezea ule mzoga baba yake, kikamuondoshea kutoka katika mgongo wake. Mtume akaendelea na sala yake. Fatima huyu akawaendea makafiri wale, thumma aqbalat alaihim tashtumuhum, kisha akawaendea akawa anawatusi, anawatukana, na kwenye riwaya akawaombea dua mbaya kwa yale ambayo wamemfanyia baba yake. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salatahu rafa'a sautahu, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipomaliza sala yake akainua sauti yake akiomba dua akisema, Allahumma alayka biquraish. Akarudia tena, Allahumma alayka biquraish, Allahumma alayka biquraish, ewe Allah, la kuangamiza makuraishi liko kwako, nilipizie kwa makuraishi. Mara tatu. Anasema falamma sami'u sautahu, walipoisikia makuraishi sauti yake, dhahaba anhum ad-dhahk, kicheko kikawakatika. Wakhafu da'watahu, na wakawa wanaogopa dua yake, wakawa wanaogopa dua yake, kwa sababu wanajua kwamba dua itakayoombwa mahala pale katika mji ule, dua yaliyodhulumiwa mustajaba, dua hiyo ni mustajaba, ni yenye kutakabaliwa. Wanasema baadhi ya ulama kwamba hili wamelijua wapi hili makafiri hawa? Wanasema huenda wamelijua hili kutokamana na baadhi ya sharia zilizobaki kutoka kwa Nabiiullah Ibrahim, kama walivyokuwa wakijua mambo ya hija. Walikuwa wakifanya hija Makuraishi, lakini hiyo hija haikuwa hija sahihi, lakini walikuwa wakifanya hija na walikuwa wakitufu kwenye Kaaba. Wamepata wapi haya? Ni mabaki ya zile sharia za Ibrahim. Kwa hiyo huenda na hili nalo wamelijua kutoka katika mfumo huo. Dhahiri eh? Tayib. Thumma qala, alipoomba kwa ujumla, kisha akawataja mmoja baada ya mwingine kwa majina yao. Akasemaje alayhi salatu wasalam? Akasema, Allahumma alayka bi Abi Jahal, ewe Allah, ewe Allah, liko kwako hilo la kumwangamiza Abu Jahal, liko kwako la kumwangamiza Abu Jahal Amr bin Hisham. Wa Utba ibn Rabi'a, kadhalika huyu Utba mtoto wa Rabi'a. Wal Walid ibn Utba, pia Walid mtoto wa Utba. Hawa ni katika vimbunge wa makafiri wa Makka, viongozi wao wakuu. Wa Umayyah ibn Khalaf, na Umayya mtoto wa Khalaf. Mpokezi wa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni Abu Ishaq as-Sabi'i rahimahullah, anasema wa dhakara as-sabi'a, na akamtaja wa saba, nimemsahau alikuwa ni nani, lam ahfadhhu, sijamhifadhi, nimemsahau. Na hii ni amana katika kufikisha ilmu, ambaye humjui usimbuni kwamba labda sema nimesahau, ni amana hii. Kisha akasema fawalladhi ba'atha Muhammada, na apa kwa yule ambaye amemtuma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bilhaqi, na apa kwa Allah Aliyemtuma Muhammad kwa haki. Kiapo cha nani? Cha mpokezi wa hadithi ambaye ni nani? Abdullah ibn Mas'ud, sahaba Abdullah ibn Mas'ud asema, fawalladhi ba'atha Muhammada, na apa kwa yule aliyemtuma Muhammadi sallallahu alayhi wasallam bilhaqi, kwa haki, laqad ra'aytu alladhi samma sar'a yawma badrin thumma suhibu ila alqalib qalib badrin. Anasema nimewaona kwa macho yangu wale ambao aliwataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa majina yao. Niliwaona wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwataja kwa majina yao, sar'a ni wafu, wameanguka chini, yauma badrin, siku ya vita vya Badri, kwa majina yale yaliyotajwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Siku ile yuko Maka akisali, wakamfanyia lile baya ambalo wamemfanyia, akainua mikono akawataja watu kwa majina, wale waliotajwa kwa majina yao nimewaona wakiwa ni wafu wameanguka chini siku ya vita vya Badri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kwamba hii mizoga ya Makuraish iburuzeni, iburuzeni, muivute, muitumbukize kwenye kisima. Ikatumbukizwa mizoga yao kwenye kisima. Na hawa ni viongozi wakubwa wa Maka. Abu Jahl kiongozi wao mkuu, wanamuita Abul Hakam. Abul Hakam walikuwa wakimuita hivyo Abul Hakam, kwa kuwa watu wanapotofautiana mizozo wa kadha wa kadha, yeye ndiye mwenye kauli. Kwa hiyo Mtume akambadilisha, badala ya Abul Hakam akamwita Abul Jahl, baba la ujinga, halina hekima yoyote wala halina ilmu, baba la ujinga. Kwa hiyo baba la ujinga na wenzake kina Al-Walid ibn Utba na kina Utba ibn Rabi'a na wengineo katika makafiri wa Makka wakaburuzwa, wakatupwa katika kisima cha Badri. Kisha kuna riwaya inasema baada ya siku tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea pale, sababu vita vikimalizika hawaondoki siku hiyo hiyo. Kwenye kisima amesimama na amezungukwa na masahaba wake, anawaita waliotupwa mule ndani, ya Aba Jahli Amr ibn Hisham, ewe Abu Jahli Amri mtoto wa Hisham, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Je, huko mliko mmeyapata kwamba ni haki yale aliyokuahidini Mola wenu? Mimi Muhammadi nimeyapata kwamba ni kweli yale aliyoniahidi Mola wangu. Anakusudia nini? Mola wangu mimi ameniahidi kwamba nikiingia vita hivi atanipa ushindi, nimeshinda Badri. Na nyinyi kwa kuwa mmepingana na dini atawaadhibu. Je, mmekumbana huko na adhabu za Allah kwamba ni kweli? Mimi mwenzenu nimeyapata yale niliyoahidiwa na Allah kwamba ni kweli. Kuna masahaba pale pembeni wanamwambia, ya Rasulullah, unazungumza na wafu wamekufa hawa, hawakusikii. Akamwambia, hawa sasa hivi hapa wananisikia zaidi kuliko ninyi, hawa wananisikia zaidi kuliko ninyi. Ulama wanasema kwenye mazingira haya Allah aliwarudishia usikivu wao ili wamsikie yule Muhammad waliokuwa wakimpiga vita, wakisema huyu ni muongo, huyu ni mwenda wazimu, huyu ni mchawi, huyu ni kadhaa, muongo huyu, muongo huyu, muongo huyu. Kwa hiyo takrian wa tawbihan, awabeze pale kwamba vipi jamani, huko vipi, kuna nini huko, mara keki mara nini? Tumefahamiana vizuri nini yote haya? Innahum yakiduna kaida, hakika hao makafiri wanasuka njama mbaya kubwa dhidi ya hii Qur'an. Wa akidu kaida, na mimi nawasukia. Famahilil kafirin, usijali Muhammad, wape muhula.